Kibaha vijijini oye! Mpira wa miguu oye! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Mjumbe wetu wa NEC Mheshimiwa Hamudi Abu Juma safi. Nimekuja kuzindua rasmi mashindano ya Samia kwenye jimbo hili au kwenye wilaya hii, na furaha kwa heshima mlionipa, lakini niwapongeze waandaaji wa mashindano haya, niwapongeze UVCCM. Hili ndio jukumu la msingi kuwaunganisha vijana. Mmefanya jukumu maridhawa la Chama cha Mapinduzi, timu kujiandikisha na timu wapiga kura. Nawatakia kila la heri kwenye mchezo, na Mungu aendelee kuwabariki watu wote wa wilaya hii na mkoa wa Pwani. Lakini nimefurahi kumuona kakaangu mwenyekiti wa mpira, mwenye mpira wake mkoa wa Pwani. Basi sina la mengi, nitashiriki kuzindua rasmi mashindano haya ya Samia Suluhu Cup, na mimi nitaongeza zawadi kwa washindi watakaoshinda mashindano haya kwa kutoa zawadi ya ziada ya shilingi milioni 1. Basi kila laheri, Mungu ibariki Kibaha, Mungu ibariki Chama cha Mapinduzi, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Ha?
Yanga wako vile vile.
Yanga, eti wananchi mpo hapa? Wananchi mpo? Sasa mmeona kuna wazee hapa wamekuja, sijui kama mmewaona. Kuna nimemuona Godian Mapango, nimemuona Mohamed Richard Daduf, nimemuona Doto Ruta Mukili, nimemuona Makumbi Juma, nimemuona Abubakar Salum ambaye mwanaye ndio Salum Abubakar. Hawa wamekuja kumuunga mkono Mheshimiwa Mneki, lakini hawa ni watu wa mpira. Wameanzia Yanga watoto, Yanga Kids, wakaja kucheza timu ya taifa, wakacheza Yanga, wakacheza Pani, na pale kuna Yanga mmoja alialia katika wale anaitwa Doto Mukili, anaumwa yule, sijui kama leo atalala. Lakini niwaombe muheshimu sana hawa legends wetu. Kizazi cha sasa kuna watu wamefanya makubwa kwenye mpira, wapeni sana heshima yao. Bila wao leo tusingekuwa na Yanga wala Simba wala timu nyingine. Wamefanya kazi kubwa, endeleeni kuwapa heshima kama ambavyo Mheshimiwa Amudi ametoa hiyo heshima kwa kualika hapa. Asanteni sana na niko tayari kwa uzinduzi.
Mtazamaji wa Manara TV, kile ambacho nakitazama hivi sasa ni uchukuaji wa matukio, na hapo akiwa ametoka kupiga picha na waamuzi wa michuano hii ya Samia Cup, na kinachofuata pia ni kupiga picha na moja ya timu baada ya kupiga picha na waamuzi, sasa hivi ni nachukua picha video fupi na kikosi A, kisha kinachofuata ni kikosi B baada ya kikosi A kupata picha pamoja na wachezaji. Sasa ni kikosi B, mwenyeji wa mgeni rasmi wa michuano hii ya Samia Cup. Picha nyingine tena.
Inakwenda penalti kule, namna gani anapiga golikipa.
Asante, asante, asante sana ndugu mgeni rasmi. Sasa twende Kwenye eneo lako kwa ajili ya kukaa pale mechi iweze kuendelea.
Akiwa na anasalimiana na mashabiki vijana ambao wamejitokeza hapa katika uwanja ambao ni maalum kwa ajili ya ufunguzi wa michuano ya Samia Cup. Kwa sababu Haji ni kipenzi cha mashabiki wengi, kwa hiyo vijana wengi wamejitokeza kwa ajili ya kumsalimia, kumsabai, kumpa ai. Kama unavyotazama hapo, vijana ni wengi, watoto ni wengi kweli kweli, kama unavyotazama hapo. Watoto ni wengi, vijana ni wengi sana. Watoto ni wengi kweli kweli hapa. Wanatoa shangwe, wanatoa love kwa mgeni rasmi wa michuano. Ni picha maalum sasa na wenyeji wa michuano ya Samia Cup kama unavyotazama mbele yako hapo.
Kwetu sisi kama vijana ulikuwa ni mzigo usioweza kubebeka. Hivyo tunamshukuru sana ndugu Hamudi Abu Jumaa kwa sababu ndiye mdau aliyejitokeza, kwani tuliomba msaada kwa wadau mbalimbali. Pili, tunamshukuru tena ndugu Hamudi Abu Jumaa kwa kuweza kutusaidia kupatikana kwa urahisi sana wewe mgeni rasmi wetu wa leo ndugu Haji Manara, kwa sababu hatujapata shida yoyote katika kukupata. Tatu, tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kuweza kukubali kuwa sehemu ya historia yetu vijana wa Kibaha Vijijini kuzindua Samia Cup ambayo tunaamini itakwenda kuwa chachu kubwa ya vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hivyo basi, kwa heshima kubwa ulionayo kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, tunayo furaha kubwa sana kuungana na wewe. Na hivyo basi tunaomba ukabidhi vifaa hivi vya michezo kutoka kwa mdhamini wetu ndugu Hamudi Abu Jumaa kama ilivyoandaliwa. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunaomba ushirikiano wako na wadau wote wa michezo na jamii kwa ujumla ili tuweze kufanikisha lengo tulilokusudia. Kauli mbiu ya mashindano haya ni tujiandikishe kwenye daftari la mpiga kura ili tuweze kushiriki uchaguzi mkuu. Asante sana wako katika michezo. Risala hii imeandaliwa na Godfrey Bizombe, katibu wa Umoja wa Vijana wa Wilaya, na imesomwa na mimi katibu wa uhamasishaji wa Jumuiya ya Vijana wa Wilaya. CCM oye! Viva vijana, viva! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui apigwe! Samia oye!
Makofi hayatoshi. Karibu sana. Tunakushukuru sana katibu wetu wa uhamasishaji. Sasa tunamkabidhi pale risala ndugu Haji Sunday Manara. Asante sana kwa kuja. Umoja wa Vijana Kibaha Vijijini tunakushukuru sana. Sasa tunaomba tuendelee kwenye zoezi la kukabidhi vifaa kama ilivyo ada.
Asante, asante sana. Na mwahidi mwaka huu kikombe cha klabu bingwa Afrika kitatua Jangwani insha Allah. Najua mna ndizi yote Yanga Afrika. Basi mtuombee kesho tushinde kule Mauritania. Mama Samia oye! Mitano! Mitano!
Amudi, ikifika mwezi wa 9 wa 8 wakati wa kampeni, niandalie mkutano mmoja mkubwa sana hapa kama Mdeki, nije nizungumze mafanikio ya Mama Samia Suluhu Hassan hapa. Sasa nigawe jezi na wachezaji wa zamani ma legend. Tutagawa kwa niaba angalau hawa wako wangapi? Watano. Basi tutagawa angalau jezi 10, lakini pia tunaye mwenyekiti Robert Munisi wa chama cha mpira mkoa wa Pwani Korefa. Hawa ni kaka zetu, wametuingiza katika siasa za mpira, ni brothers, na nimefurahi kumuona bado anaendelea kulitumikia jeshi la polisi kwa nafasi kubwa, lakini akiwa mwenyekiti wa chama cha mpira kwenye mkoa huu wa Pwani. Hongera sana brother, naomba wasalimie kidogo angalau wasikie sauti tu, japo salamu.
Mlandizi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha Vijijini, mjumbe wetu wa NEC, mgeni rasmi. Mimi niliyosimama hapa ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani. Sisi tunachosema mpira wa Pwani lazima uchezwe, lazima mpira uchezwe. Lakini mimi binafsi nichukue nafasi kama kiongozi wa mpira wa mkoa kuwashukuru sana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha Vijijini, especially mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia wazazi Amudi kwa jitihada na mambo mazuri aliyofanya kama haya. Sisi watu wa mpira tunamshukuru sana kwa sababu miongoni mwa mashindano makubwa yenye zawadi kubwa katika mkoa huu wa Pwani ni za Mheshimiwa Kipanga kule Mafia, pamoja na hizi sasa za umoja za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha. Wito wangu kwa viongozi wote wa chama na wadau wa mpira waanzishe mashindano kama haya ili tupeleke mpira wetu mbele. Na washukuruni sana, Mungu awajalie sana ili tuendelee kucheza mpira wetu. Asante sana.
Haya, naanza na jezi hizi bwana. Hizi nyingine
Sasa tunaomba zile timu zote ambazo zitapokea jezi zije, viongozi wake waje kwenye jukwaa la kupandia. Tukiita tu mnapanda haraka haraka, na tuna mgeni rasmi atasample tu kukabidhi kwa timu moja, alafu zoezi la ekaeka tutaendelea nalo, atatoa toa, alafu baadaye tutaendelea na zoezi.
haraka haraka.
Tunaanza na kata ya Boko, timu za kata ya Boko tunaomba hapa zije. Wakati huo Soga nao wajipange huko nyuma. Ni viongozi, tunaomba viongozi wawili tuje hapa haraka haraka, tunaomba msogee hapa, tunaomba sogeza na mipira.
Mzee wangu njoo nayo gawa jezi. Njoo njoo njoo.
Timu nyingine Boko, Boko timu nyingine tusogee hapo. Haya, haya, Njia Panda FC nanyi mpokee hapo jezi. Njia Panda FC kutoka Boko.